Kipindi, okay? Yes, kwa majina naitwa Madam Valeria Rafael Kibate na present nikiwa pande za Dar es Salaam. Huku kumekucha, nashukuru Mungu hali ya hewa ni nzuri na nashukuru Mungu aliyetukutanisha salama. Okay, nitaenda moja kwa moja present fursa yetu ya Fidelity Group ambayo ndio tulionayo, ambayo tumeileta mezani. Fursa hii maana yake ni uaminifu. Tumemwamini mwenye kampuni kwa analysis tulizofanya, basi tunaweza kwenda kwa pamoja. Kampuni hii makao makuu yako Azerbaijani na imeenda public mwezi wa 6 mwaka jana, lakini ina digital product, complete digital product. Tunazungumzia digital product ndani ya Fidelity Group ni coin na NFT na hivi coin na NFT ambavyo vimebebwa na game lake linaloitwa Elysium Game. Lakini kikubwa huku ni wewe kupata knowledge sahihi kufanya biashara za mtandaoni. Mwenye kampuni, wakati wengine wakiwa wanaomba mitaji ya kutoka kwa mabilionea, yeye alijifunza kutrade, akaweza kutrade forex, akaweza kutrade cryptocurrency, akaweza kutrade michezo, shares huko mtandaoni kwa kudili na system, sio kwa kudili na mtu. Basi alichojifunza kikamfanikisha ndoto yake, basi na wewe ndicho anachokupatia. Ndio maana sasa kwenye Fidelity Group tutakutana na Limitless Academy, lakini memba wake ndio wanaotangaza kampuni yake. Ni huyu hapa, ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 36, ni mume wa mama wa mke mmoja na watoto wanne. Hela zote alizitoa kwenye crypto trading na forex trading. Kwa hiyo amefanya kazi na makampuni makubwa huko UK na United Arab na akaweza kufanikiwa. Aliweza kucome out na technique ambazo zilimfanikisha yeye kuweza kwenda mbali sokoni na kufanikisha ndoto yake ya kumiliki blockchain. Kwa hiyo lengo kubwa ama tunasema vision ya mwenye kampuni ni kuhakikisha na wewe unapata elimu ya kutosha. Mwezi wa pili tulikuwa pamoja huko Dubai, mnamuona hapo at least Moses, George, yes.
What? Come on. Talk, we are in video.
Hapo tulikuwa jangwani ambapo utasikia upepo mkali kama ninavyowaambiaga kwamba upepo wa jangwani unaimba sauti zote.
Okay, hello. Tanzania, kwetu ni furahi, tuko hapa in the middle of the desert.
Unaweza ukasikia background ni sauti zinaimba za upepo, si kitu kingine, ni upepo.
Now I understand
Tulikuwa in the middle of the desert.
Lucky, our MD, our CEO.
Kwa hiyo ni mtu halisi, ni mtu ambaye tuko naye Bennett, tunafanya naye kazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndani ya kampuni hii ametuletea chuo cha Limitless Academy ili wote tuweze kufanikisha elimu ya kujifunza kutrade. Unajua kwa nini watu wanafeli huko sokoni? Ni kwa sababu hawana elimu, tunasema knowledge, hawana skills, hawana experience, hawana mtaji wa kutosha, lakini vile vile hata internet na device wanazozitumia zote hazifai, zinawaangusha huko sokoni. Kwa hiyo hivi vyote anavipackage kwa pamoja na kufundisha wewe ili uweze kubecome professional trader kwenye masoko, kwa sababu yeye ndicho alichokifanya na ndio maana aliweza kufanikisha maisha. Kwa hiyo ukae mkao mzuri, ukae ukijua kwamba chuo cha Limitless Academy utaweza kujifunza kupata profit na si loss. Kwa hiyo ndani ya Limitless Academy utajifunza forex trading. Ukiona hizi grafu hii sio mishale bali ni buyers na sellers kwenye market, jinsi wanavyokuwa wanavutana, na ndicho hicho unachojifunza. Ujue kufanya analysis, ujue wakati gani wa kuingiza hela, ujue wakati gani usiingie, ujue pair gani ununue, ujue. Na yeye amekuweka hapa hili utakapoanza kufanya hayo mambo akupe signal, akupe nanili za kutrade on daily basis. Kwa hiyo tunasema 12 hours, muda wowote ukimhitaji yuko hewani kwa ajili ya kukusaidia. Lakini kikubwa ni ulimwengu wa metaverse na NFT. Tupate kujua kwamba tuko kwenye dunia mpya kabisa ya ulimwengu halisia pepe, tunasema uhalisia pepe. Ukiona hichi kifaa ni chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo miaka inayokuja huko mbele ya safari, kila mtu atakimiliki kama tunavyomiliki smartphone, kwa sababu ni chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo kimefanya dunia ikaonekana mtandaoni. Kwa hiyo kuna ujenzi mwingi huko unajengwa ndani ya mtandao kwa kutumia hichi kifaa. Kinakufanya ukishavaa unatoweka eneo ulilopo, unaenda kwenye eneo lililojengwa huko mtandaoni. Metaverse means beyond what you see. Ukiwa ndani ya metaverse basi utaweza kuongea, utaweza kuonana na wapendwa wako kwa passcode ambayo umeitumia. For example, Mlimani City ikijengwa mtandaoni, hatutakuwa tena na movement za Mlimani City. Nahitaji kukutana na mtu wangu, nikitia hii miwani naye akatia miwani, tunakutana Mlimani City.
Kwenye restaurant ya Instablow, basi wote tunakaa tunafanya mazungumzo. Hiyo ndo teknolojia jinsi ilivyo rahisika kwa design hiyo, lakini ukweli ni kwamba kwenye kila teknoloji kuna jambo zuri. Kwa hiyo kwenye teknolojia ya metaverse tumeweza kupata NFT. NFT ni non fungible tokens, ni tokens zisizogawanyika zinazopatikana mtandaoni na zinakuwa presented mtandaoni na pictures. Kwa hiyo maana yake hizo picture sio kwamba ni picture tu, bali zimebeba value kwa sababu ni token ambazo zimekuwa coded kwenye blockchain. You cannot subdivide it, you cannot forge it, it is a certificate of ownership ndani ya mtandao. Kwa hiyo tukisema cryptocurrency, ndani ya cryptocurrency tunapata coins. Coins is just a number. If you get that numbers, it can be divided, it can be divided according to price. Kwa hiyo huko unachojifunza, unajifunza even kutrade hizo currency ambazo zinaitwa coin mtandaoni, ujue wakati gani ununue, wakati gani uuze, na ukao ukijua hizi market macontroller ni mamillionaires news. Kwa hiyo tuko na mtu ambaye amebahatika kuingia kwenye grupu la news. Kama hauna information huwezi kumake money kwenye ulimwengu wa cryptocurrency. Utajikuta unanunua coin ambayo utakaa nayo muda mrefu hata ukashindwa kupiga hela. Unanunua coin ambayo walisha idampo tayari. Kwa hiyo ni lazima hapa tuliko jiposition sisi ni mafanikio nje nje, not today, not tomorrow, but there is a day ambapo kila mtu atafanikiwa kwa sababu tu amekuja kwenye biashara ya Fidelity Group. Hawa ndio innovator. Kwa mfano tukisema cryptocurrency, baba lao ni Bitcoin. Kwa hiyo basi kwenye upande wa NFT baba lao ni hizi hapa NFT zenyewe zinaitwa membership card, ni za mamillionaires. The business behind this membership card ni zile yacht cruise. Kwa hiyo people wanapenda sana kujoin hii yacht people kwa sababu wana information za kumake money mtandaoni. Kwa hiyo ndio maana hizi kadi zinafanya nini? Zinapanda bei. Sasa wewe ungeelewa kwamba hizi kadi ni membership card ni za mabilionea, ungenunua kipindi kile zinauzwa dola 150, basi na wewe sasa hivi ungepiga hela, ungepiga hela hii kulingana na picture ambayo umenunua. Kwa hiyo kumbe kumisi information ni chanzo cha umaskini nakwambia. Immediately unavyosikia na kufundisha NFT za Elysium game, unatakiwa kutake action na kujua kwamba unazipataje. Kwa hiyo hii ndo mali ya Zaki, hii ndo mali ya Fidelity Group, hii ndo product behind. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni backup ya business zake, hata kaa collapse hata siku moja. Kwa wale wanaosubiri kwamba Fidelity Group inazima kesho, inazima lini, watasubiri sana mpaka watasahau. Kwa hiyo hii ni kati ya system ambayo imekuja kurescue maisha ya manetworker duniani. Kwa hiyo sasa fursa imebaki kwetu, aidha tuichukue au tuiache. Unasema leave it, take it, but once you take it you will become millionaire along the way. Character ambao wametengenezwa ndani ya blockchain ya Elysium ni character 12,000 peke yake, ambapo kwenye character hawa kuna picha za aina nne tofauti. Kuna Shakima, Origon, Moonbit na Zuniz. Na kwa sababu Elysium ni game, basi hawa tunawaita wachezaji, labda tuseme Simba, Yanga, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Azam. Kwa hiyo NFT hizi zikiingia kwenye mchezo, wewe ukiwa unazimiliki unatengeneza pesa. NFT hizi ni video game kwa wale ambao wanapenda ulimwengu wa metaverse. Maana yake all game players watavaa ile miwani, watajikuta wanaenda kukutana na hizi katuni kwenye ulimwengu wao na wataplay as if it is real. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapendi watatumia hichi kifaa kuweza kucheza mchezo huo, lakini wanaocheza huo mchezo watalipwa pale ambapo watawini. Na hapa ndiko ambako ametengeneza mchezo wake kisimple, wanao player to player, play to system, kwamba wanaweza wakaplay na player mwenzake au wakaplay na nini na system. Anayewini anawini kwa 80%, 20% token hizo zinachomwa, tunasema burning. Na ka system wako amekaweka mpaka 10% ya token zilizotengenezwa zitachomwa kwa design hiyo, kwamba once wanawini wanapata 80%, 20 zinachomwa. Hiyo ni njia nyepesi kabisa ya kupandisha thamani ya coin. Lakini mimi na wewe ambao hatujui kucheza game tufanyeje? Kwamba tununue hizo NFT character, tukisha zinunua hizo NFT character, kinachofuata tuweze kupata fursa zote mbili.
Fursa zote mbili tunazipataje? Maana yake unaweza ukakodisha au ukinunua zaidi ya wawili, maana yake watazaa, tunasema breed. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua kisha wamiliki, aidha uwakodishe au uwauze, lakini kaa ukijua kwa wewe utakayekuwa umemiliki wawili watazaa. Hiyo nadhani tumeelewana. Sasa unaambiwa hivi, if you want to be a doctor go and study medicine. Sio uende kusomea uhasibu afu unaenda kuoperate mtu, utamuua. Kwa hiyo na yeye alisema kabla sijaingia kwenye industry inaitwa gaming industry, ni lazima nifanye research, nijiridhishe na ninachokwenda kufanya, niangalie wenzangu wamefanya nini, niangalie kile ambacho hawajafanya niweze kuboresha. Lakini alikuja kugundua watu wote hawa hawakuwa na hela walivyokuwa wanaanza biashara hizi za magemu, hawakuwa na hela zao kama wao. Wengi wengi walichukua mitaji kutoka kwa mamillionaires. Kwa hiyo hiyo ndio weakness ya kwanza. Mamillionaires wanafanyaga pump and dump, ndo wanachokifanyaga. Watakudump muda wowote na saa yoyote wanayojisikia coin ikifika kwenye bei ambayo wamefanya nini, wameipanga. Kwa hiyo sasa yeye ndo hapo wazo lake lilivyokuja, akasema no, I will create my own community. My community ndio watakaomiliki hili game langu kwa kununua coin na kwa kununua NFT, alafu along the way all of us we will win. Na huo ndio utajiri ambao amekuletea Mr. Zaki. Anajua kabisa kwamba upo kwenye market, ya uwezekano ulishawahi kupoteza, ulishawahi kupigwa na kitu kizito, lakini sisi tunasema kwamba ulilipa ada. Kwa maana hiyo sasa ameleta hili game ili lije kufanya nini? Kukusaidia. Kumbuka wewe hutakiwi kucheza, unachotakiwa ni kuelewa NFT na kuelewa coin namna gani zina usability yake, ili ziweze kufanya nini, uweze kuzimiliki zinavyopanda bei na wewe uweze kufanikisha maisha. Lakini sasa namna ya kuja kupata hili game, coin za game, namna ya kuja kupata NFT za game zina utaratibu wake as a member. Kwa hiyo kaa ukinisikiliza ili ujue kwamba ili kuwa member na kuweza kufaidi hii opportunity inayokuelezea ya Elysium Game lazima ufanye ni kitu gani. Endelea kunisikiliza. Hizi ni faida za kumiliki game. Game lake amelitengeneza, ana common breed, yani ndani ya timu zake zote nne ana common breed. Common breed ni wale weak player, ni wachezaji wasiokuwa na nguvu ndani ya mchezo. Kwa hiyo kwa maana gani? Na amewatengeneza wengi kabisa, ametengeneza hawa kwa 50%, ikiwa na maana kwamba game player, soko la magemu hawajui kwamba hawa character hawana nguvu. Kwa hiyo ndo watakao muingizia sana hela, kwa sababu wakiwa wanawanunua hawa watapigwa. Wasipopigwa, maana yake wakipigwa kuna station za gesi humo ndani ya mchezo watakuwa wananunua hiyo nini naitwa sijui nini gesi, ambapo sasa ataingiza hela zingine kupitia hiyo program. Rare breed ni wachezaji ambao wana nguvu, kwa hiyo tunawaita normal player, sio wana nguvu sana, sio masuperstar, na ndio maana wanauzwa dola 350 mmoja. Legend anauzwa dola 450. Sasa fursa sio kununua mmoja mmoja, fursa ni kununua wawili. Unavyonunua wawili, maana yake bei ina double. Hapa ni 300, rare ni 600, legend ni 900. Kwa hiyo sasa wanazaa, legend inazaa mara 8, babies 8. Baby kazi yake ni kucheza game, sio kuzaa. Kwa hiyo baby azai, hicho tuelewane, baby hatazaa, ila kazi yake ni kucheza game. Ukisha wapata hawa babies, ruksa kuwakodisha, ruksa kuwauza, ni mali zako, utajua mwenyewe. Lakini kumbuka soko la game si Tanzania tu, kwa sababu liko mtandaoni, basi ni watu kutoka dunia mbali. Imagine mwingine ukiwa na presi na nili business yako location ya Mwenge, maana yake wanapita wanaona wale wanaopita Mwenge, lakini anaye press mtandaoni wanaona dunia nzima. Kwa hiyo kwa ukijua utajiri huko hapa, kubali kataa, kwa yoyote atakayenunua karakta ya aina yoyote, mchezo unavyoanza mwezi wa 6 hataingiza chini ya dola 100 kwa siku, kwa sababu ukikodisha kwa dola 50 tu ukawa ukijua unao wawili, hiyo ni dola 100. Kwa hiyo minimum earning ni dola 100 kwa siku. Sasa tunavyozitaja hivi dola 100 uzielewe ili usije ukazimisi. Mwisho wa yote, badala ya kufurahia biashara uje ulie kwamba ningelijua. Hii ninge tuache kwa sababu tumeeleza mapema. Yaani hii biashara tumeanza kueleza. Wewe unavyoambiwa kununua character leo hii, kumbuka kuna watu ambao walinunua, walielewa wakanunua tangu walivyoingia public mwezi wa 5 mpaka leo.
Wako wamewashikilia, wanasubiria tu kitu kiingie, kwa sababu walielewa thamani ya hawa makatuni unaowaona hapa. Wewe usipoelewa ndugu yangu, tutakuwa tumekuacha na utaendelea kubaki kama ulivyo, uendelee kujuta. Unaambiwa the meaning of poor is passing over opportunity repeatingly. Sio kwamba wewe sijui ni nini hauna akili. Ah, ni ile tu kunyamazia opportunities zikakupita. Kwa hiyo jitahidi kuwa risk taker ili uweze kufika mbali kwenye maisha. Andika vizuri malengo yako, usiyatanie tanie. Dola 100 kwa siku sio ndogo kwa kumiliki karaka. Hiyo kwa ukijua tunazungumza business ya milioni 7 kila mwezi, unajitengenezea mshahara. Are you a manager of Vodacom? The answer is no. You are just a person, normal person ambayo ulielewa Elysium Game NFT. Kwa hiyo na kuomba kabisa chonde chonde usije ukamisi hiyo opportunity, na hii opportunity ni ya members. Kwa hiyo ukuja kuwa member wa Fidelity Group unatakiwa ufanyeje? Kuna vifurushi vifuatavyo hapa. Kuna kifurushi cha dola 200 ndio kidogo kuliko vyote, na kifurushi kikubwa ni cha dola 100,000. Lakini kwenye kila vifurushi unaona kuna dola 100 ambayo wamekuambia every member must pay for education. Kwa hiyo kaa ukijua material aliyoyafix kwenye Limitless Academy, basic knowledge, intermediate knowledge, up to expert knowledge, ndio wewe unailipia dola 100, lakini zingine zinazobaki zinakwenda sokoni. Zikienda sokoni zinaenda kufanyaje? Ni wewe kuchagua ulipwe kwa wiki au ulipwe compounding. Sasa naomba unisikilize vizuri. Fursa ya NFT utainunua tu endapo wewe umechagua kwa wiki, kwa sababu kama umechagua kulipwa kwa wiki, maana yake ni nini? Malipo yale wanayoyarusha kila siku ya Jumatatu, 4% ni 2% zinaingia kwenye wallet inaitwa reward wallet, 2% zinaingia kwenye wallet inaitwa transaction wallet. Kazi ya transaction wallet ni kununua NFT siku ya mnada. Kila mwezi kuna masaa 24 ya mnada ambapo nawapata au NFT wanaozaa. Kwa hiyo sasa, kama hauna hela kwenye transaction wallet, kwa lugha nyingine tunasema ni kama vile umepoteza nini? Opportunity. Kwa hiyo unavyosikia hii opportunity, hakikisha unaelewa maana ya kupata 4% kwa wiki, na hiyo 4% kwa wiki, mkataba ni wiki 60. Zikiisha unakuwa umemaliza hela yako, lakini usisahau kwa sababu hiyo unapata transaction wallet ambayo inakusaidia kununua Monsters ambao ndo wao NFT siku ya mnada kila mwezi, lakini vile vile hizo hapo zinatumika kusajilia wateja wapya wanavyokuwa wanaingia kwenye system. Kwa hiyo tuchangamkie hii fursa ndugu zangu, maisha ni magumu huko mtaani. I don't know but waulize wafanyabiashara, hakuna biashara ambayo iko salama eti. Mtu anapiga mahesabu mpaka anachanganyikiwa. Kwa hiyo karibu, hii ni sehemu ambayo ukilala ukiamka unaamka na hela. Unachotakiwa ni kuamini tu, ndio maana kampuni yake akaiita Fidelity. Amini, piga hela. Usipoamini, maana yake sasa unaendelea kubaki kama ulivyo, kuteseka, kulalamika. Utalalamika umeme umekatika, utalalamika serikali uongozi ni mbaya, utalalamika maji yanaleta typhoid. Yaani utalalamika nauli ya daladala imepanda, utalalamika mpaka lini? Those things complain haziwezi kubring even a single dollar kwenye pocket. Ni wewe tu kuangalia possibility ya kuweza kwenda mbele, lakini atakayeamua kucompound, maana yake huyu anasubiria 400%. Hawa ni watu ambao mara nyingi waga wanaweka hela kwenye UTT, mara nyingi waga wanaweka hela kwenye fixed account tunaziita FDR. Mara nyingi ya watu hao wananunua mabondi, lakini mara nyingi watu hao utasikia "Aka ngoja nikanunue kiwanja mie nikatunze hela zangu." Kwa hiyo hawa ndo tunaowatafuta waweke kwenye compounding. Hawana mzunguko wa biashara, hawana lolote, wao wanatafuta sehemu ya kutunza hela yao iongezeke. Kwa hiyo huku inaongezeka mara nne hela yako ukiitunza kwenye, ukisema mimi nataka i compound. Na ninaendelea kukuhakikishia ukisubiri hii kampuni ife utasubiri sana. Kwa hiyo ni wewe tu kutake opportunity na kwenda mbele, kwa sababu ya mtu mwenye kampuni alivyojiwekeza. Sasa nikwambie kitu kingine. Haya ni mahesabu tu, nimejaribu kudadafuria kwamba inakuwaje. 4%, kama wewe umeweka dola 10,000, basi wewe utakuwa unaingiza dola 400 kila wiki, dola 400, dola 400, dola 400, dola 400. Usisahau zinagawanywa mara mbili, kwamba dola 200 itaenda kwenye transaction wallet, dola 200 itakwenda kwenye reward wallet. Inayokaa kwenye transaction wallet inakusaidia kununua NFT siku ya mnada, lakini kingine unaitoa free bila makato yoyote kwa kumsajilia mteja mpya. Kwa hiyo hapo usisahau inayoingia kwenye transaction wallet ina charges ya 7%. Kwa hiyo sasa haya ni mahesabu tu kwamba umeweka dola 10,000 utapata dola 400. Kwa muda wa wiki 4 utakuwa umepata dola 16,000. Tayari hela yako imefanya nini? Imerudi. You can imagine you start with dola 10,000, then ndani ya mwezi mmoja una dola 1,600. Hello, hello, ni 1,600. Haya mahesabu yalikuwa exaggerated kidogo, lakini mwisho wa mkataba unapata dola 24,000. Ni kwa namna gani unakuwa umenani, lakini mwisho wa yote aliyeamua kucompound anapata dola 40,000. Naomba tuelewane hapa. Ukicompound ni mara nne ya kile ulichokidumbukiza kwenye system. Ukisema unatoa kwa wiki ni 4% 4, zinaitwa allowance. Why allowance? Because you are at school studying to trade forex, to trade cryptocurrency and the dirty world of metaverse. Kwa hiyo bwana, mambo ndo kama hayo. Haya, baada ya hapo kuna ile ambayo umeambiwa ni lazima dola 100 lazima kila mtu ailipe, lakini sasa hii biashara yeye akaiwekea pay plan ya level mpaka ya 20. Kwa hiyo 90% ya dola 100 yote itakurudia kwa kulipa kamishna kutokana na watu unaofanya nini, unaowaleta kwenye biashara. Level 1 unapata 30%, level 2 inapata 15%. For example, huyu ni wewe ukamleta Amina, wewe ukimleta Amina maana yake Amina ni level 1. Okay. Amina akimleta Asha, Asha ni level 2 kwako. Asha akamleta Juma, Juma ni level 3 kwako. Kwa hiyo tuendelee. Level 3 ni 10%, level 4 ni 5%, hivyo kwenda. Kwa hiyo ukija kujumulisha, ona ukienda level ya 14 kwa timu zote mbili, maana yake utakuwa na dola 33,000. Lakini angalia chanzo ni dola ngapi? Ni dola 100. Sasa ukienda mpaka level zote uweze kuzimaliza, hapa pay plan ya hapa ina zaidi ya dola milioni 10. Na kumbuka ni lazima kufanya nini? Kuilipa. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, tuendelee kupunguza ukakasi wa maisha. Hii vyuma vimekaza, kuna grisi, grisi yake ni Fidelity Group. Tunasema inalainisha. Sasa kuna bonus mwenye kampuni. Kumbuka tangu mwanzo nimekuambia wanaotangaza kampuni yake ni watu wake walioelewa, kwa sababu wanavyotangaziana wanaulizana maswali mpaka kila mtu anaelewa anachokuja kufanya. Kwa sababu hiyo sasa anakulipa hizi bonus, anaziita commission. Referral commission maana yake ni wale watu ambao umewaleta wewe, lakini kumbuka na hawa watu wataleta watu wao. Hizo ni bonus zingine utazijua. Kwa hiyo direct bonus ni 10%. Kama umempata mteja akaweka dola 10,000, basi wewe una dola 1,000. Umepata mteja ameweka dola 5,000, una dola 500. Pata mteja ameweka dola 2,500, basi wewe una dola ngapi? 250. Lakini tukizungumza dola, watu wengine hawaelewi. Wewe chukua hizi zilizoandikwa hapa, zidisha na 3,000, utajua kwamba tumezungumza shilingi ngapi za Kitanzania. Mimi siku hizi ninajizuia nisizungumze hela za madafu kwa sababu naona kama zinanichanganya. Sasa bonus nyingine inaitwa team bonus. Team bonus maana yake ni wewe kuleta watu wawili, na ninasisitiza watu, kama wewe mtu unajoin biashara afu unasema hauna watu wawili, ina maana unaishi na nani? Unaishi na nguruwe. Yani watu wote unaoishi nao sio watu. Utasikia mtu anakuambia mi sina watu, na mwingine utasikia anakuambia mi sitaki kuambia watu. Wewe kwa nini umeambiwa? Wewe sio mtu. Sasa mimi hapa nakusisitiza kwa sababu ndo kuna hela na ndo kuna maisha. Badala ya kusema sivitaki, wewe amua tu waambie watu wako wote unaowajua, ili mradi usikose watu wawili. Roadmap ya watu wawili, kila mtu ana watu wawili wake. Hatuhitaji kutafuta kijiji kizima. Unahitaji kuangalia phone book yako ina watu wangapi, uamue utafute wawili uwafundishe biashara. Lengo ya kutafuta hao watu sio kwamba unataka referral yao, hapana. Lengo ya kuwatafuta ni kuambia hizi habari njema. Anayezichukua azichukue, anayeziacha aziache, lakini kwa sababu wewe umedumbukia, usinyamaze kimya. Waambie kabisa, hela yangu mimi nimeamua ikae hapa. Pakoje pakoje, naweza nikakutafutia mtu akakufundisha, lakini hau mimi ninachokufundisha na kufundisha ninachokijua, ila Mambo yako hivi kwenye Fidelity Group. Mwambie, sio lengo kwamba unataka commission, lengo mfundishe aelewe kile sehemu ulikoweka hela yako. Lakini kwenye kufundishana na watu wakaelewa, kuna bonus kwa sababu umefanya kazi ya kufundisha. Hii kazi nakushauri uipende kwa sababu ndo yenye fursa zote za Fidelity Group. Usipoipenda maana yako umejiwekea success coma. Kwa hiyo kulikoni ujiwekee success coma, just try. Ukiwa na kifurushi kidogo hivi vya vidogo vidogo, wewe binary bonus yako itakuwa ni 8%. Maana yake hapa kuna $20,000, hapa kuna $25,000. Tunalipa, system inalipa upande mdogo. Kwa hiyo utapata 8% ya upande huu mdogo. Kama ni una kifurushi cha $500 utalipwa 9% ya upande mdogo. Wenye vifurushi vyote vya kuanzia 1,000 kwenda juu wanalipwa 10%. Kwa hiyo kila mtu tunamshauri unavyoanza hii program, endelea kujiupgrade, maisha ndo haya haya. Lakini mwenye kampuni anakuongezea bonus badala ya kumpata Amina hapa na Juma hapo ukawaacha ukakimbia ukaenda kuwatafuta wengine wa mtaa wa saba. Hapana, udili na hawa hapa waelewe system, waelewe unachokifanya. Wakishaelewa na wao wapate wawili wao na hawa nao wapate wawili wao. Sasa hizi bonus, hii bonus inaitwa block commission kwa sababu tu umetoa muda wako kuelimisha generation zako tatu. Kwa hiyo utapata 5% 5% kwa kifurushi kidogo kitakachotokea hii yangu, na utaendelea kuipata. Wakimaliza mikataba wakirenew utaipata, wakidundika hela zingine utapata. Yani ni bonus ambayo iko hapo, ni endelevu, na kila mtu anayeleta watu wangapi huku na huku, maana yake malipo yake hayatakiwi kuzidi mara 4 ya kila alichokiweka. Sasa kama hayazidi mara 4 alichokiweka, maana yake watu wanakuwa wana renew, kila wakirenew wewe unapata bonus, kila wakirenew unapata bonus, kila wakirenew unapata bonus kwa upya. Lakini sasa habari njema ni hii, piga kelele kwa habari njema. Ndio maana nilikuwa nakwambia usipofungua mdomo kusema hii biashara, maana yake utajikuta una miss fursa za Fidelity Group. Sasa hivi amesemaje? You are my people, you are the person ambayo una bring people. Wale watu wenye hela, time for them done. Business ni ya $200, business ni ya dola zilizoandikwa kwenye sheet kuanzia $200 mpaka $100,000. Leta hao watu, kusanya pointi zako, kisha kusanya pointi zako, ukafikisha pointi za kulia na kushoto 20 kwa 20, basi wewe utaitwa gold. Ona sasa zawadi ya gold. Zawadi ya gold anamiliki 2% ya 15% ya koini ya milioni 50 ambazo ni milioni 7.5 zilizopewa alizoziishi kwenye market ya Fidelity. Maana yake nini? Utapata 0.2% ya koini milioni 7,500,000. Utajikuta unaibuka na koini 15,000. Hizi koini 15,000 ukizisteki kwa miaka 15, kila siku inayoenda kwa baba wewe unaamka na koini 30. Ina maana gani sasa? Unavyoibuka na koini 30, maana yake ni nini? Kama koini hiyo ni $1, maana yake siku hiyo una $1. Kama koini ni $2, basi siku hiyo una 30 mara 2. Kama koini ni $10, je? Maana yake una 30 mara 10. Kwa hiyo kila siku kila siku kwa miaka 15 wewe unaramba hela tu. Unaramba hela tu. Na hiyo miaka 15 unaambiwa hii koini itafika $10,000 mpaka $20,000. Unafikiri maisha yako yanakuwa wapi? Lakini bado amekwambia kama hutataka kuzitoa unaruhusiwa kuziweka huko ili uongeze daily income. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa iko hapa, ni wewe kuamua kufanya biashara ya kuleta watu au ukaacha. Na kumbuka nimekuambia lengo la kushirikisha watu biashara sio kwamba unahitaji kamishna yao, hapana. Unahitaji waelewe kile ambacho wewe kinakupatia mkate wa kila siku. Hilo tu. Sasa kwa kufanya hivyo bado unaingia kwenye gawio la 30% la pato la kampuni kwa siku hiyo. Hiyo siku kampuni kama imeingiza milioni 1 dola, kaa ukijua gawio la watu la magoldi mpaka madiamond ni 30% na wawekezaji wengine. Sasa kama ni 30%, si dola 300 kwenye dola 300,000, alafu wewe una asilimia 2.0.2. Piga mahesabu mwenyewe huko uliko, uchukue calculator, unajua upige mahesabu ili unielewe. Yaani tunaashumu gawio siku hiyo amelisha kwenye market ni dola 300,000.
Halafu kwa kuzirusha, wakati huo wewe unamiliki 0.25, 0.2% ya 300,000 ni dola ngapi? Hiyo siku umeingiza hizo dola. Ukilala ukiamka unaingiza madola, ukilala ukiamka unaingiza madola, ukilala ukiamka unaingiza dollars plus coin, dollar plus coin, dollar plus coin. Hatuzungumzii madafu, ni dollar plus coin, dollar plus coin, dollar plus coin. Yaani ndo maisha. Na niwaambie ndugu zangu, pesa ni sabuni ya roho. Yaani nakwambia hata kama ni 10,000 tu imeingia siku hiyo. Jamani, ukiiona tu kwamba imeingia bila kuitolea jasho kwenda popote, utasikia unafurahi. Kisa tu umeelewa mfumo unafanyaje kazi, umeingia. Hii ndiyo habari njema ambayo nakwambia ni kwa kila mtu. Sasa wewe ukisema kwa kweli mimi sitaweza kuleta watu, fursa yako inaishia kupata kila wiki na kupata kwa mwaka kama umeamua hivyo basi. Lakini mwenye kukusanya hizi pointi zote ataweza kuingia kwenye program. Hebu ona cheo cha Jade 0.4 anapata coin 30,000 na kila akilala akiamka anaingiza coin 200. Sapphire ni 1% anapata coin 75,000 kila siku akiamka, akilala akiamka, coin 75,000, lakini anaingiza coin 1,000 kila akilala akiamka, kila akilala akiamka. Maana yake hizi ziko fixed. Akifika huko mbele ya safari ataziuza miaka yake 15 ikiisha, kwa sababu amezifix. Emerald ni 2%, anapata coin 150. Hii 2% ni ya hii hapa, yaani uchukue 2% mara 7,500,000 coins ndio unapata coin 150,000. Na hapo kila ukilala ukiamka unaingiza coin 3,000. Jamani, Mungu akupe nini? Gunia la chawa. Mimi maisha yako hapa nakwambia, naona naye nisikiliza ndugu yangu, don't leave this opportunity. You make sure unaweka nguvu zako kabla ya tarehe 20 mwezi wa 6, huo umeshapata cheo kimojawapo hapa, ili upate huu mkate wa duniani, kwa sababu ni mkate wa duniani, sio mkate wa Tanzania tu, ni dunia nzima jamani. System za blockchain ni dunia nzima. Cheo hiki ndio cheo ambacho nakiita mwisho wa matatizo. Mwisho wa matatizo yote ya duniani uko kwenye hiki cheo, unapata 5%. Maana yake utaingiza coin 375,000. Hizi coin zitakupatia coin 11,000 kila ukilala ukiamka, coin 11,250. You can imagine. Lakini usisahau kwamba huyu Emerald, huyu Diamond bado anapata hii asilimia, bado anapata na ile ya kampuni, bado anapata Dominican passport, bado kampuni inamhudumia maisha yake yote, yeye na familia yake. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna uchawi huku, ujanja upo kwenye kufanya kazi na kuweza kufanya nini na kuweza kufikia hili lengo ili uweze kukodiwa kwenye system. Lakini kumbuka wale wote watakao achieve hizi ranki kabla ya tarehe 10 mwezi wa 6, wote wanaenda Azerbaijan. Kwa hiyo hapa ni kukazana kwamba uachieve hicho cheo kabla ya tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi Juni. Haya, hao ambao wataendelea mpaka tarehe 20 wakiachieve huko watapata trip ya kile kitu kingine kinachoongezeka. Hizi ndizo habari njema ambazo nimekwambia. Pole sana Eriki, maana naona unaniambia mtandao unakusumbua. Ni matatizo yalikuwepo tangu jana na tulishindwa kufanya kikao, lakini kwa leo naomba kujua kama kuna wengine hawajanisikiliza, nisije nikawa naongea peke yangu wakati niko nawafundisha good news. Mtu mmoja ajiunmute aniambie kama nasikika vizuri.
Tunakusikia, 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 tunakusikia.
Okay, asante, asante Champion Dominic. Kwa maana hiyo sasa
Tunakusikia, lakini nadhani ni wachache.
kwa maana hiyo kwa maana hiyo sasa, hii ndio good news ambayo nilikuwa nayo. Kila mwezi kuna mnada, kuna mnada wa nini? Wa NFT. Sasa anayenunua mwenye uwezo wa kununua mnada, mwenye uwezo wa kununua NFT kwenye mnada ni yule mwenye transaction wallet, yule mwenye hela kwenye transaction wallet. Njia pekee ya kupata hela za transaction wallet kwa haraka sana ni kuweka vifurushi vya kutoa. Na kumbuka, kwa sababu umeamua kuleta wateja, unavyokuwa unawaonesha kwamba mimi nimeweka hizi kila wiki napata dola 100. Mfano leo ilikuwa ni payment day. Wale wote walioweka vifurushi vya kutoa, mama Ana anaweza akawapeni ushuhuda. Ameziona hela zake dola 200 shwi zinaingia, dola 400 shwi zinaingia kwenye wallet.
Kwa hiyo kila wiki siku ya Jumatatu hela zinaingia. Kwa hiyo watu hawa mimi nikiwapata, nikifikisha point hizi point zinafikaje? Maana yake nimeleta watu wawili wameleta dola 5,000 5,000. Malipo yangu nimepata dola 500. Nimedili na hao wawili, kila mtu amepata wawili wake. Wamepata vifurushi vya 5,000 5,000 kwa sababu wako wanne huku chini, basi ni 200, ni mara mbili yake. Ni 5,000 mara mbili yake. Kwa hiyo maana yake utapata ngapi? 1,000. Nikidili na hawa ili wapate 8. Kumbuka hii ndio roadmap ya kutengeneza block tatu. Kama nadili nazo ili nitengeneze block tatu, maana yake kitendo cha kufika block zangu tatu nikiwa na watu wenye vifurushi vya dola 5,000 5,000, tayari na 20,000 huku 20,000 huku. Huyu ni gold executive anayepata share ya asilimia 0.2 na mgao wa asilimia 30 wa mapato ya nini ya kampuni. Lakini nikiendelea nikifika hapa ni wiki hiyo tunasema kwamba unakuwa na watu 32 kwenye timu yako walioweka vifurushi vya dola 5,000 5,000. Kwa hiyo unaweza ukaondoka na hiyo formula kwamba mimi natakiwa kutafuta watu 32 wenye vifurushi vya dola 5,000 5,000. Kila ukimpata mmoja unapunguza, unapata, unaenda unapunguza. Ukipata watu 32 basi wewe cheo chako ni jade, una asilimia 4, 0.4 za mgao wa nini wa hizo coin, lakini na mgao wa asilimia 30 ya mapato ya nini ya kampuni. Bado unapewa na iPhone na bado safari. Hivi vyeo vyote usisahau kwamba vina safari. Simu ya iPhone ina saa yake. Mimi saa yake naipenda kwa sababu ina maabara, inakupima pima na kukuambia afya yako inasemaje. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Lakini ukiendelea ukaja ukafika between kati ya watu 64 mpaka kuja 100 na wewe humu between humu katikati unapata cheo cha safari. Cheo cha safari unapata mgao wa asilimia 1. You can imagine 1% is big ya coin, na bado na mgao huo. For example, mgao umekuja 300,000. 300,000 asilimia yake moja ni ngapi? Si dola 3,000 hiyo? Yaani ulale uamke uingize dola 3,000. Hizo ni hela ndogo. Mimi sijawahi kuzipata tangu nimezaliwa. Dola 3,000 hata kwa mwezi sijawahi kuzipata. Dola 3,000 ulale uamke uzipate. Jamani, this is the big opportunity. Lakini ukiendelea endelea, hii ndio roadmap. Ukiwa Black Diamond upewe asilimia 5, imeama kutoka asilimia 2 mpaka 5, lakini bado upewe dola 100,000 au Dominican passport, lakini bado upate mgao wa asilimia ngapi? 5 ya company revenue. Imeisha kuwa hivyo. Habari ndio hiyo. Wanao renew wanasababisha kamishna zinakuja kwa upya. Kwa hiyo ukishatengeneza timu yako, ukawa ukijua, ukilala ukiamka, muda wowote unapatwa na kitu kizito. Kuna watu humo wamerenew mikataba, kuna watu wameongeza vifurushi. Kadiri wanavyofanya shughuli zao kwenye system, wewe unaingiza nini? Unaingiza pesa. Kwa hiyo ladies and gentlemen, champions, mimi nawakaribisha muweze kufanya hii biashara. Usisahau kwamba kuna na ranking system. Watu tumezoea kufanya biashara sehemu ambako hatui recognized. But what I'm telling you, this company ina kurecognize hata kwa kazi ndogo tu. Ukileta watu wenye vifurushi vya dola vidogo vidogo ukakusanya pointi 6,000 kwa 6,000, basi wewe unakuwa silver na unapewa zawadi ya dola 100. Nenda ukale na watu wako mkakate keki na champagne mfurahi. Gold kama kawa, unapata safari, unapata share ya kumiliki coin kwa asilimia 0.2 na mgao wa asilimia 30 za kampuni, za mapato ya kampuni. Cheo cha Jade ndio hiyo simu na iPhone yake, saa na nini na simu yake, lakini usisahau kwamba mgao unapata 0.4 wa coins 7,500,000 na gawio la pato la kampuni ambazo ni asilimia 30 kwa watu wote. Na usisahau kwamba ukiwa na hivi vyeo, baki ofisi yako iko wazi kwa ajili ya kununua NFT. Muda wote Mungu anavyokujalia hela, wewe unanunua NFT, unaongeza NFT, unaongeza NFT, unaongeza NFT. Kuna siku niliota watu wanalia kwa sababu hawakununua NFT. Nikaota wengine wanashangilia mpaka wanakanyagana kwa sababu ya hela walizoingiza. Ni ndoto ya kweli na wasimulia, sio kwamba nawadanganya. Kwa hiyo ninakuomba sana usije ukawa kwenye kundi la kutoa machozi kwa sababu hujanunua NFT, kwa sababu hujafika kwenye huu mgao na ulisikia Fidelity Group. Ni bora hata usingesikia kwa lugha nyingine, lakini kwa sababu umesikia, pambana.
Pambana na maisha, mimi nasema inawezekana. Kama Mungu amenitendea mimi nikafika cheo cha Sapphire, basi na wewe atakutendea. Hakuna jipya chini ya jua, kila kitu kinawezekana. Emerald ni unapata dola 35,000 zawadi, lakini na 1% ya unamiliki kampuni kwa 1%. Kwa lugha nyingine tu, ngoja tutumie lugha nyepesi, au unapewa hicho kigari. Black Diamond ndio mwisho wa matatizo kama nilivyokuambia, yani matatizo yote unakuwa umeweka chini. Wanasema tunaweka shida chini, tunanyosha mikono juu. Mwingine anakuambia tunabanjuka juu. Yani ndo maana yake ni kama vile umesign out. Hii ni ticket ya kusign out kutokana na umaskini. Yani haukai ukawa maskini kwa sababu kampuni inakubeba, inakulipia kila kitu, unaanza kuishi kwa expense za kampuni, lakini bado unamiliki kampuni kwa 5%. Ladies and gentlemen, ukijua hela inayozunguka huko duniani, kwanza nimesha kuonesha kwenye blockchain kama gaming industry inaingiza zaidi ya B 23 dola za Kimarekani, wewe unategemea nini hapo? There is a lot of money. Sio kwamba umisi hii fursa halafu uone kawaida. I'm not sleeping, I'm telling you. Yani jana nimelala kwenye basi, leo nimeamka na kiwasha. Ni maisha, imeisha kuwa sehemu ya maisha yangu. I want you to succeed. I want everybody haweze kupata kile ambacho anakisikia na shauku moyoni mwake. Kampuni tumeisha leta, hakuna siku walioshushiwa mana walikuwa ni wana wa Israeli jangwani. Haijawahi kutokea tangu miaka hiyo mpaka leo. Eti uombe Mungu ashushe tu. Walishushiwa mana wana wa Israeli wafuatao ni kula kwa jasho, usifanya kazi na asili. Cheo hiki cha Phoenix unapewa dola 200,000 au hichi kigari. Hichi kigari kina artificial intelligence. Yaani dereva wa hili gari ni artificial intelligence ambaye anakupa raha. Atakwambia welcome Lucy, how are you? You are welcome. Are you going to drive yourself or I drive you? Ukifika nyumbani nakwambia you are now at home. Get out from the car. Ka artificial intelligence kako ndani ya gari kanazungumza na wewe. Kwa hiyo Zaki anapenda vitu vizuri vizuri, anakupa Crown Eagle ni dola 400,000 au penthouse kwenye mji wa Dubai, mji wa Hawaii au mji wa Thailand. Kwa kusema hivyo nakwambia karibu sana ujifunze haya maisha yanawezekana. Mimi nilishawaambia watu hela yako ikiwa kwenye blockchain ni hela ambayo unaishi nayo, unalala nayo, unaamka nayo, yani unaishi nayo muda wowote, saa yote ukihitaji unaiaccess. Ndio maana tunafundishana haya mambo, na ukishakuwa memba wetu sisi hakuna namna, lazima ufundishwe, lazima usonge mbele, hakuna namna utakwama, ni wewe tu kijilimiti mwenyewe utakuwa umetaka mwenyewe, lakini ukitaka kujifunza kila kitu utaweza tu as long as umefanya nini, umeamua. Kwa hiyo wallet zetu tunazozilinki na system ni wallet za USDT, Tron Network na Bitcoin, lakini tukifanya withdraw ndani ya masaa 24 pyu, naona kamuamala kanaingia. Tunayo mingi ya kutosha tangu tumeanza biashara hii. Minimum withdraw ni dola 25, maximum ni dola milioni 5, Monday to Friday, siku za kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nasema thank you so much, you are welcome. Enjoy that offer, pambania maisha. Ndo haya haya, hakuna mengine. Kama kuna mwenye swali namkaribisha sana. Kama hamna swali, basi nienda up this section na niwatakie usiku mwema na utekelezaji mwema. Karibu. Hello. Kuna mwenye swali jamani?
Madam.
Kiukweli tu mimi Viki nimeelewa sana kwa kweli.
Aya, karibu sana Viki, na kutakia utekelezaji mwema popote ulipo, tuko available, usikwame.
Yaani nimeelewa sana, yaani nimekuelewa.
Aya, karibu karibu sana.
Hapa ni kupambana tu.
Asante sana madam.
Asante machampioni, nashukuru kwa kunielewa.
Halo
Hello,
Hey.
madam.
karibu Abe.